Tulikuwa na program hapa ya stima ya watu ya Mount Kenya ya 3 billion. Tulikuwa tumesikizana na Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba we rais, tumekutenda mema, tumekupenda kama mtoto wetu, tumekufanya rais miaka 10. Tunataka ukienda kupumzika, kila boma katika Mount Kenya ikuwe na stima. Tukaweka pesa kando. Hii kitendawili amekuja ameleta fujo, achukue hiyo pesa. Huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah na huyu Kuria walikuwa kamati ya budget, wakaambiwa watoe pesa kwa mlima wapeleke kwa mtu ya kitendawili. Ichung'wah na Kuria wakakataa, Uhuru akawafukuza. Kukakuja hii kijana ya kwetu anaitwa Kanini Koru, mnasikianga yeye? Mnasikianga yeye? Akakuja akasaini hiyo pesa yote ile Kuria na Ichung'wah alikataa, ikapelekwa huko. Watu wetu sasa, Uhuru anaenda kustaafu, hakuna stima. Hiyo hatuwezi samehea wewe kitendawili. Hii barabara zote zimesimama hapa Mount Kenya ni pesa yetu pia alichukua akapeleka huko. Sasa tunauliza, huyu mtu ametuumiza, amekuja hapa amejificha, amepakwa rangi, ati amesafishwa. Mnaweza changanyikiwa? Mnaweza changanyikiwa? Sisi nauliza punda, hata ikipakwa rangi ya zebra, ipakwe rangi ya nini? Saa ya kutoa ndulu saa 10, siitalia kipunda? Siitalia kipunda? Mimi nataka nimwambie hawa wanapanga huyu kitendawili, mujaribu kuuza yeye pahali ingine, hapana kwa hii mlima. Sisi ni watu werevu, we cannot make a mistake. Huyu ni mtu hajatakia sisi mema tangu zamani. Sasa amejificha kwa dada yetu, kwa nani anajaribu kujifanya ati yeye ni si yule, ati ni mwingine. Lakini sisi ni watu ambaye tumeona mbali.